Ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021, kampuni ya Tecno iliamua kuzindua simu mpya za Tecno Spark 7 ambazo hizi ni maboresho ya simu za Tecno Spark 6 ambazo ziliingia sokoni rasmi Septemba 11 mwaka 2020. Simu hizi za Tecno Spark 7 zipo za aina mbili, yani kuna matoleo mawili ya Tecno Spark 7 ambayo haya ni pamoja na Tecno Spark 7 ambayo hii inatambulika kama Vanilla Spark 7 na toleo la pili ni Tecno Spark 7P. Toleo la Tecno Spark 7 Vanilla ambalo hili lenyewe lina uwezo mkubwa wa betri kuliko toleo la Tecno Spark 7P. Lakini toleo la Tecno Spark 7P lenyewe lina uwezo mkubwa wa ndani kuliko toleo la Tecno Spark 7 Vanilla. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hizi za Tecno Spark 7 Vanilla pamoja na Tecno Spark 7P. Nikianza kwa upande wa sifa za Tecno Spark 7 almaarufu kama Tecno Spark 7 Vanilla, simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 178 ikiwa na urefu wa milimita zipatazo 164.8, ikiwa na upana wa milimita zipatazo 76 na ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 9.5. Simu hii imetengenezwa kwa material ya glass kwa mbele na material ya plastiki kwa nyuma. Kwa upande wa sifa za kioo ni kwamba simu hii ya Tecno Spark 7 almaarufu kama Vanilla Spark 7 ina kioo cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki kina inchi 6.52 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 102.6. Kioo hiki kina resolution ya 720 kwa 1600 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 20 kwa 9. Kioo hiki pia kina ulinzi au protector maalum ambazo zinatambulika kama scratch resistance glass na ulinzi ambao unatambulika kama negative 2.5D covered glass. Ulinzi huu unasaidia kioo hiki kisiweze kuruzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Kwa upande wa uwezo wa kamera, simu hii ya Tecno Spark 7 ina kamera mbili kwa nyuma, kamera kuu ikiwa na megapixel 16 na kamera ya pili ikiwa na megapixel 2, na kamera hizi zina teknolojia ya autofocus, continuous shooting, digital zoom, geotagging, panorama, HDR zikiwa na LED flash pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa mbele, simu hii ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 8 ikiwa na Face ID na artificial beautification ikiwa na LED flash pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu ya Tecno Spark 7 inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android 11 ikiwa na chipset ya MediaTek MT6762D Helio A25 ikiwa na CPU ya octa-core ya 4 kwa 1.8 GHz Cortex A53 na 4 kwa 1.4 GHz Cortex A53 ikisaidiwa na RAM ya GB 2 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 32. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu ya Tecno Spark 7 inatumia betri ambayo ina uwezo mkubwa kuliko simu ya Tecno Spark 7P. Simu hii ya Tecno Spark 7 almaarufu kama Vanilla Spark 7 inatumia betri ambayo haitoki. Betri hii ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo wa miliampere hours zipatazo 6000. Na kwa upande wa bei, simu hii ya Tecno Spark 7 inauzwa kwa bei ambayo ni ya kawaida kabisa. Kwa nchini Tanzania utaipata kwa shilingi 218,000 na nchini Kenya utaipata kwa shilingi 10,204. Lakini kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Tecno Spark 7 almaarufu kama Vanilla Spark 7. Na kwa upande wa simu ya Tecno Spark 7P ni kwamba simu hii ina uzito wa gramu zipatazo 180 ikiwa na urefu wa milimita zipatazo 171.9 ikiwa na upana wa milimita zipatazo 77.9 ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 9.15. Simu hii imetengenezwa kwa material ya plastiki kwa nyuma na material ya glass kwa mbele. Kwa upande wa sifa za kioo, yani display, ni kwamba simu hii inatumia kioo ambacho ni cha IPS LCD capacitivity touch screen kikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki kina inchi 6.82 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 114.7 kikiwa na resolution ya 720 kwa 1640 pixel. Kioo hiki kina ulinzi au protector maalum ambazo zinatambulika kama scratch resistance glass na negative 2.5D glass. Ulinzi huu unasaidia vioo hivi au kioo hiki kisiweze kukwaruzika au kuvunjika kwa urahisi zaidi.
Kwa upande wa uwezo wa kamera, simu ya Tecno Spark 7 ina kamera tatu nyuma, kamera kuu ikiwa na megapixel 16, kamera ya pili ikiwa na megapixel 2 na kamera tatu ni kamera ya aina ya VGA. Kamera hizi zina teknolojia ya autofocus, digital zoom, geotagging, panorama, HDR, face detection pamoja na quad LED flash. Na kamera hizi zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Na kwa upande wa mbele, simu ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 8 ikiwa na Face ID, HDR pamoja na dual LED flash ikiwa na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 11 ikiwa na chipset MediaTek Helio G70 ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.0 GHz Cortex A75 na 6 kwa 1.7 GHz Cortex A55. Simu hii ina RAM ya GB 4 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 64. Kwa upande wa uwezo wa betri, simu ya Tecno Spark 7P ina uwezo mdogo wa betri ukilinganisha na simu ya Tecno Spark 7 almaarufu kama Vanilla Spark 7. Simu hii ya Tecno Spark 7P inatumia betri ambayo haitoki, betri ambayo ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo wa miliampere hours zipatazo 5000. Betri hii pia ina uwezo wa kudumu na chaji kwa muda mrefu pia. Na kwa upande wa bei, simu ya Tecno Spark 7P inauzwa kwa bei ambayo iko juu kidogo kuliko simu ya Tecno Spark 7 ambayo hii yenyewe inauzwa kwa shilingi za Kitanzania zipatazo 292,000, na nchini Kenya utaipata kwa shilingi 13,677. Lakini kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Tecno Spark 7P. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.